رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وافتح لنا أبواب الفهم يا كريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم نور قلوبنا بالعلم، وارفع أذهاننا عن درجة الوهم، وحل أخلاقنا بالحلم يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Mshafungua safina, someni za jana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Aliftaru, kufungua, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, arba'atu anwa'in, ni sampuli nne. Wajibun, ni wajib, kama fil haidhi, kama ilivyo katika mwanamke mwenye hedhi, wanufasai, na mwenye nifasi. Wajaizun, na jaiz, kama fil musafiri, kama ilivyo kwa msafiri, walmaridhi, na mgonjwa. Wala wala, na ambayo kwamba si wajib wala si jaiz, kama fil majnuni, kama ilivyo kwa mwenda wazimu. Wa muharramun, na iliyoharamishwa, kaman, kama yule ambaye akhara, amechelewesha, qadhaa Ramadhana, kulipa Ramadhan, hatta laqa alwaqtu anhu, mpaka ukawadhiki wakati na yeye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Aliftaru, kufungua, fi Ramadhana, katika Ramadhan, arba'atu anwa'in, ni sampuli nne. Wajibun, ya lazima, kama fil haidhi, kama ilivyo katika mwanamke, kama ilivyo kwa mwanamke mwenye hedhi, wanufasai, na mwanamke mwenye nifasi. Wajaizun, na jaiz, kama fil musafiri, kama ilivyo kwa msafiri, walmaridhi, na mgonjwa. Wala wala, na ambayo si wajib wala si jaiz, kama fil majnuni, kama ilivyo kwa mwenda wazimu. Wa muharramun, na iliyoharamishwa, kaman, kama yule ambaye akhara, amechelewesha, qadaa Ramadhana, kulipa Ramadhan, hatta laqa alwaqtu anhu, mpaka ukawadhiki wakati na yeye. Someni hizo.
Tena
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi kigawanyo. Al-iftaru, kufungua, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, arba'atu anwa'in, ni sampuli nne. Wajibun, ni wajib, kama fi haidhi, kama ilivyo katika mwenye hedhi, wanifasai, na nifasi, wajaizun, na jaiz, kama fi musafiri, kama ilivyo katika msafiri, wal maridhi, na mgonjwa, wala jaiz, kama fi majnuni, kama ilivyo katika mwendawazimu, wa muharramun, na haramu, kaman, kama yule ambaye kwamba akhara, amechelewesha, qadaa Ramadhana, kuilipa Ramadhani, maa tamakunihi, pamoja na kumakinika kwake, hatta yadhhaba alwaqtu, mpaka ikaadhika wakati, anhu, na yeye.
kuna ameandika kama akhara qadaa Ramadhan ma'a tamakunihi. Ha? Kwenye hapo kwenye kitabu changu hawakuandika ma'a tamakunihi. Na hii wala na ambayo kwamba si wajib, wala na ambayo kwamba si jaiz. Tufahamiana, wala na ambayo kwamba si wajib, wala na ambayo kwamba si jaiz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun. Al-iftaru fi Ramadhana arba'atu anwa'in. Kufungua katika Ramadhani ni sampuli nne. Kufungua katika Ramadhani ni sampuli nne. Wanaokula katika mwezi wa Ramadhani kisheria ni watu sampuli ngapi? Sampuli nne. Wajibun, kuna ambaye kwamba kufungua kwake ni wajib. Kuna ambaye kula kwake katika Ramadhani ni wajib, hafai kufunga, kama fil haidhi wan nufasa, kama ambavyo iko kwa mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mwenye nifasi. Hawa kufungua kwao katika Ramadhani na kula kwao kwa wao ni wajib, ni lazima, kama tulivyosoma jana kwamba hedhi hubatilika zamani mwanamke akiona damu yake ya hedhi au akipata nifasi au hata akizaa, damu haikutoka lakini amezaa. Tulisema katika darasa jana somo hubatilika. Kwa hivyo sehemu ya kwanza ambayo kufungua ni wajib, ni lazima, ni mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mwenye nifasi. Ya pili, wajaizun, kuna mwingine kufungua ni jaiz. Jaiz maana yake si lazima wala si haramu, ni jaiz. Akiamua kufungua ni sawa na akiamua kufunga ni sawa. Kama fil musafiri wal maridh, kama ilivyo kwa mwenye kusafiri na mgonjwa. Mtu yuwasafiri na akijiangalia akaona ana uwezo wa kustahimili njaa, ni nzuri afunge, ni jaiz. Haina maana mtu akisafiri ni lazima ale. Yafahamika? Saumu ambayo kwamba mtu hula ni ile ya masafatul qasri, marhalatain. Hapa na Malindi ni marhalatain au sio marhalatain? Ni marhalatain. Sasa haina maana ukipanda gari hapo enda Malindi, maadamu ni marhalataini naweza kukusuru, basi wacha nile. Hapana. Wasafiri umejiangalia ukaona hii safari haina shida, hakuna uzito wote upande wako, funga. Wa antasumu khairun lakum, mkifunga ni bora zaidi kwenu nyinyi. Tofahamiana mashekhe? Basi namna hiyo hiyo walmaridhi, mgonjwa. Katika Qur'ani tukisoma mtu ambaye kwamba atashindwa kufunga, faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, mtu ambaye atakuwa ni mgonjwa au ni msafiri aweza akala akalipa siku nyingine. Sasa wewe umeamka kichwa cha kuuma, kichwa kikiuma ni ugonjwa si ugonjwa? Ni ugonjwa, tayari waweza kula, ni jaiz. Utaangalia ukiona haya maradhi ni maradhi haya nizuilii kufunga, utaendelea na somo yako. Tufahamiana mashekhe? Kwa hivyo saumu ya Ramadhani kuna kula wajib na kuna wakati mwingine kula nini ni jaiz. Kula kwa wajib ni kwa mwanamke mwenye hedhi na nifasi. Kula kwa jaiz ni kwa msafiri na mgonjwa. Wataangalia zile ahwali zao. Mtu akijiona ya kwamba Nguvu anayo, ataendelea kufunga kama kawaida. Wala na ambayo kwamba si wajib, wala na ambayo kwamba si jaiz, kama fil majnun, kama ilivyo kwa mwenda wazimu. Mwenda wazimu akifunga si wajib wala si jaiz, akila si wajib wala si jaiz. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumesoma jana kuwa katika mambo yanayobatilisha swaumu ni wazimu walau lahdha. Tafahamiana? Katika mambo yanayoharibu saumu ni wazimu walau lahdha. Kwa hivyo mtu wa tatu ni almajnun. Majnun yeye huambiwa ni la wala, manake la huwa wajibun alayhi wala huwa jaizun alayhi, si wajibu kwake kufunga wala si jaizi kwake kufunga. Wa mwisho wa muharramun, na kuna ambaye kufunga kwake ni haramu, kula ni haramu, sio kufunga. Wa muharramun, na kuna ambaye kula kwake ni haramu, kama yule ambaye akhara, amechelewesha qadhaa Ramadhana, kuilipa Ramadhani, hatta dhaqa alwaqtu anhu, mpaka ukawadhiki wakati na yeye. Katika watu ambao kwa wao ni haramu kula ni yule ambaye iwadaiwa Ramadhani hakufunga mpaka wakati ukawa na dhiki. Kwa mfano Ramadhani hivi sasa mpaka Ramadhani imebakia siku ngapi? Takriban siku ngapi? 7, 8 au 8 7. Naam, tumebakisha ima 7 8 hivi, si ndio? Mtu mwaka jana Ramadhani hakufunga siku 10, tujalie alikuwa ni mgonjwa. Mwaka jana mtu hakufunga siku ngapi? Siku 10. Tufaradhie alikuwa ni mgonjwa, sheria ikamruhusu ale Shawwali, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thania, Rajabu, hakufunga na ni mzima. Ndio hiyo mahatamakuni hii, ambapo katika miezi hii lau angeliamua kila mwezi kulipa siku moja pia angeliweza kumaliza. Tafahamiana? Kwa sababu kama ni siku 10, lau angeliamua kila siku moja kulipa, kila mwezi mmoja kulipa siku moja, angelifanya nini? Angelizimaliza. Lakini amekula amekula mpaka ikaingia Shaabani, na Shaabani pia akala mpaka ikafika bado siku 10 Ramadhani. Zile siku 10 ambazo zimebakia za Ramadhani, za Shaabani ziingie Ramadhani, akila yopata madhambi. Tafahamuna ya shabab? Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye Ramadhani alikula mwaka jana na yuadaiwa takriban siku 10, na tumesema kuanzia leo Jumatano mpaka Ramadhani tuna siku 7 au siku 8, basi mtu huyu akila hivi sasa yuwapata nini? Yuwapata madhambi, kwa sababu hizi siku lazima afunge. Antuma ya shabab, lazima afunge nini? Afunge mtu kama huyu. Wa muharramun, na kuna ambaye kula ni haramu, kama yule ambaye akhara, amechelewesha qadhaa Ramadhana, kuilipa Ramadhan, hatta dhaqa alwaqtu anhu, mpaka ukawadhiki wakati na yeye. Kuna swali yoyote katika hizo? Naam, jambia.
Katika hii sehemu ya kwanza ya wajibu ya mwanamke mwenye hedhi, je, ni lazima atie kitu chakula ama kule kwamba kutokwa na hedhi tayari somo yake ni batili?
Lazima atie kitu, lazima afanye nini? Hata kama maji ya kunywa tu anwe, au hata kama ni tende tu achukue, hata kama ni tende moja itie mdomoni basi. Almuhimu ipatikane ile al-iftar, awe amefungua.
Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.